Tunaanzia hapo jijini Dodoma, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Rais Samia Suluhu Hassan ametoa kauli yake, kuna mijadala bungeni haina afya kwa taifa hili. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema amekuwa akifuatilia mijadala ya bunge na kuongeza kuwa kuna mijadala isiyo na afya kwa taifa hili la Tanzania. Amesema kipindi hiki, ndugu zangu wa bunge, tunatakiwa kupitisha bajeti za sekta mbalimbali za serikali kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Naomba jikiteni sana huko, mengine tutayazungumza siku zinavyokwenda. Tufanye kazi kama bunge linavyotakiwa kufanya kazi. Ni kauli ya Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwaambia wabunge kuwa mijadala bungeni mnaofanya haina afya kwa taifa hili. Wajikite sana kipindi hichi katika kupitisha bajeti za sekta mbalimbali za serikali kwa ajili ya maendeleo ya taifa, na jikiteni huko. Baada ya kuambia mengine, amewaambia watayazungumza baadaye. Ni kauli ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwaonya wabunge wajikite kwenye hoja zenye afya katika taifa hili la Tanzania. Tukibaki hapo hapo Dodoma, Rais Samia Suluhu Hassan, kamati ya kuchunguza corona imeshaundwa na hivi karibuni nitakaa nayo kujua namna tunavyokwenda. Ni kauli ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akisema kamati ya kuchunguza COVID-19 ugonjwa wa corona amekwisha iunda na hivi karibuni anakaa kujua jinsi wanavyoanza kukabili ugonjwa huu. Ameongeza kusema ni waombe viongozi wa dini muwaombe waumini wenu wafuate hatua zote za kujikinga na ugonjwa mkubwa wa corona COVID-19, kama kunao mikono na kadhalika. Hiyo ni kauli ya Rais wa Tanzania akiwa hapo hapo kwenye kongamano la dini ya kumwombea Rais John Pombe Magufuli. Alitoa kauli hiyo akiwaasa viongozi wa dini waambie waumini wetu waanze na wenyewe kufuata kujikinga na hatua za corona COVID-19. Huyo ni kauli ya Mama Samia Suluhu akiwa katika kongamano la kumwombea hayati Dr. John Pombe Magufuli huko jijini Dodoma. Kumsifia Rais Samia na kumkashifu Dr. John Pombe Magufuli ni kujipendekeza. Ni maneno ya askofu mkuu wa kanisa la Pentekoste Tanzania Peter Konki. Amezungumzia wanasiasa wanaomsifia Rais Samia Suluhu Hassan na kutoa kashfa juu ya utendaji wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Akiwa kwenye kongamano la viongozi wa dini kumshukuru Mungu kwa maisha ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, Askofu Konki amesema kitendo hicho ni namna ya kujipendekeza ili waangaliwe katika nafasi za uteuzi. Amesema hayo Askofu Konki, watu hawa wanafanya hivyo kwa kutugawa Watanzania. Tunaanza kushambuliana kwa mitandao, tumetoka kwenye msiba wanaturudisha msiba mwingine. Hayati Dr. John Pombe Magufuli ni kipenzi cha Watanzania wengi, kwa hiyo wanasiasa msitugawe. Ni maneno ya askofu mkuu wa kanisa la Pentecost Tanzania Peter Konki. Ametoa maneno hayo kumsifia Rais Samia na kumkashifu hayati Dr. John Pombe Magufuli ni kujipendekeza. Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa TPA aachiwa kwa dhamana. Mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigadier General John Mbungo amesema taasisi hiyo imemwachia kwa dhamana aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa bandari Tanzania TPA Deodatus Kakoko. Alishikiliwa kwa mahojiano baada ya Rais wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan kutangaza kumsimamisha kazi ili kupisha uchunguzi wa tuhuma za ubadhirifu wa zaidi ya shilingi bilioni 3. Brigedia Mbungo amesema tumemwachia kwa dhamana. Uchunguzi wenye tuhuma kubwa kama hii unahusisha watu wengi na akikosekana hata mmoja unaweza usikamilike. Lakini sisi TAKUKURU tumeshakamilisha uchunguzi wetu kwa 98%, bado 2% tu zimebaki kwa CAG.
Ameeleza CAG anakagua athari iliyotokana na ubadhirifu huo kisha apelekewe mwendesha mashtaka wa serikali DPP ambaye naye atapeleka jalada hilo mahakamani. Ni mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU huyo Brigadier General John Mbungo akiwa ametoa kauli yake hiyo akimwachia mkurugenzi wa TPA achiwa kwa zamana, huku mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigadier General John Mbungo amesema taasisi hiyo imemwachia kwa zamana aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa Bandari Tanzania TPA Deodatus Kakoko. Na huko nchini Mali kufanya uchaguzi baada ya mapinduzi ya kijeshi ili kurejesha serikali ya kidemokrasia kufuatia mapinduzi ya kijeshi ya mwaka jana, Mali itafanya uchaguzi wa bunge na rais Februari mwaka 2022. Shinikizo la vikwazo kutoka kwa viongozi wa Afrika Magharibi na washirika wa kimataifa vinalazimisha mamlaka ya kijeshi iliyomtoa Rais Ibrahim Boubacar Keita kukubali kipindi cha mpito cha miezi 18 kinachoongozwa na rais. Ikiwa hakuna mgombea atakayeshinda zaidi ya asilimia 50 ya kura katika duru ya kwanza ya uchaguzi wa rais, duru ya pili anatarajiwa kufanya Machi 22. Ni taarifa ya habari kutoka huko nchini Mali ikisema kufanya uchaguzi baada ya mapinduzi ya kijeshi na uchaguzi wao utafanyika Februari mwaka 2022. Na huko nchini Urusi, mashambulio ya mtandao, Marekani kujiwekea vikwazo nchi ya Urusi. Imeripotiwa kuwa serikali ya Marekani inatarajia kuweka vikwazo dhidi ya nchi ya Urusi, hatua ambayo imetajwa kuwa majibu dhidi ya mashambulio ya kimtandao yaliyolenga Marekani, ikiwemo madai ya kuingilia uchaguzi wa rais 2020. Vikwazo hivyo vinavyotarajiwa kutangazwa hivi karibuni vinalenga zaidi ya mashirika 30. Pia vinajumuisha kufukuzwa zaidi ya watu 10, watu wanadiplomasia wakitajwa kuwa miongoni wa walengwa. Hiyo ni habari kutoka huko katika nchi ya Binti amuua mumewe kwa kudai kuwa hakuwa chaguo lake. Epi Nyasumo mwenye umri wa miaka 18 anatuhumiwa kumuua Bebe Mbongo mwenye umri wa miaka 26 kwa madai kuwa ampendi na kuwa chaguo lake, huku ikiwa ni siku 14 tu tangu walipofunga ndoa. Mkuu wa wilaya ya Serengeti Nurdin Babu amesema tukio hilo limetokea Aprili 14 mwaka 2021 usiku huu, chanzo kikitajwa kuwa ni mgogoro wa kifamilia na mtuhumiwa anashikiliwa na polisi. Kabla ya mauaji, inadaiwa mumewe alimlazimisha kufanya tendo la ndoa, na baada ya kumaliza mwanaume alilala na yeye. Alipobaini amelala, alichukua panga na kumkata shingoni. Tangu wamefunga ndoa wamekuwa katika mgogoro, Epi akirudi kwao kwa madai kuwa amtaki mumewe, lakini kwao walimlazimisha arudi kwa sababu hawawezi kurudisha ng'ombe waliochukua wakati wakiozeshana. Hiyo ni taarifa kutoka huko Serengeti. Binti ya muua mumewe kwa madai kuwa chaguo lake. Basi kwa habari zaidi, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.